Liza, uko vizuri?
Niko poa.
Ah, leo umekuja kipole leo au bado injini haijachanganya?
Kwa nini? Hapana, mimi niko poa.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Bwana, mnaondoka hapa Zanzibar mkiwa kifua mbele kwanza alama tatu, lakini pia mnaondoka na idadi kubwa ya magoli, ushindi wa magoli 5. Hii inatoa taswira gani sasa kuelekea katika mchezo wenu mmoja uliosalia?
Kwanza Young Africans kushinda magoli mengi ni kawaida. Na Young Africans kupoteza mechi huwa ni surprise. Hata Simba kumfunga Young Africans, ukitaka kuhakikisha hilo, kafuatilie background za Simba na Yanga kuanzia mwaka 1965. Utagundua nani kamfunga mwenzie mara nyingi. Utagundua kwamba Simba kumfunga Young Africans ni surprise, ndio maana wao wanafanya sherehe, wanakata mauno uwanjani wakishamfunga Yanga. Lakini Young Africans kumfunga Simba ni jambo la kawaida. Simba ana haki ya kufungwa na Young Africans kama anavyofungwa Dodoma, anavyofungwa Ihefu, anavyofungwa Tabora, anavyofungwa any team inapokutana na Young Africans. Kwa hiyo mimi nadhani tunachotakiwa kuwashauri wahakikishe wachezaji wao hawana injury, hawaumwi mafua, hawaumwi any disease, ili tarehe 25 watuletee tuwashughulishe kwanza.
Wawaletee huyo Mpanzu anayesemwa.
Wamlete kwa sababu wanadai kwamba Mpanzu hajawahi kucheza dhidi ya Young Africans, kwamba hatuwezi kupewa pointi 3 kwa sababu hatujamkaba Mpanzu.
Amjamkaba Mpanzu.
Ili hali tarehe 8 wamekimbia, Mpanzu alikuwepo. Wanacheza na Singida, Mpanzu alikuwepo. Wanacheza na RS Berkane, Mpanzu alikuwepo. Wanacheza na Mashujaa, Mpanzu alikuwepo. Kwa hiyo mimi ukinipa Mpanzu na Denis Nkane naweza nikaondoka na Denis Nkane kwa sababu anaonesha kitu.
Director.
Kwa hiyo huwezi kuwa na mchezaji ambaye yeye akili yake inawaza kukimbia tu uwanjani.
Yaani ngoja kwanza, Nkane na Mpanzu.
Mimi naondoka na Denis Nkane.
Denis Nkane.
Yeah.
Kwa hiyo Mpanzu ajifunze kwa Nkane.
Of course.
Bwana, kipi ajifunze?
Wewe hujawahi kuona vitu vya Nkane?
Hebu labda mimi
Ukimweka namba 3 anaua, ukimweka namba 7 anaua, namba 11 anaua, namba 10 anaua. Sasa unawezaje kumfananisha na Mpanzu? Mpanzu ambaye ameenda Ubelgiji kadanganya umri karudi. Yule babu. Alafu mnadanganywa kwamba eti ana miaka 22. Kwa hiyo na uhakika kwamba Mpanzu na Denis Nkane, Denis Nkane mkubwa kwa Mpanzu. Mwe mnatumia akili, vitu vingine mkiwa mnaambiwa mwe mnapata maswali ya kuhoji, mnaelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tarehe 25 wahakikishe hawana shida yoyote ile kwa wachezaji wao. Maana tunajua tarehe 8 walikimbia kwa sababu wachezaji wao beki line za nyuma zote zilikuwa zinaumwa. Kamara alipata injury dhidi ya Azam, Shemaroni alipata injury dhidi ya Azam, Shabalala alikuwa anaumwa mafua, Kapombe alikuwa anaumwa mafua na baadhi ya wachezaji wengi, ndio maana wakakimbia wakaanza kusema wamezuiliwa kufanya mazoezi kwa sababu hamna kanuni inayomtaka mtu asipofanya mazoezi siku moja kabla ya mechi asicheze. Kwa sababu hata Tanzania ameenda kucheza na Morocco hakufanya mazoezi, lakini kucheza alicheza. Na haujawahi kusikia Kafu akimtoza faini Morocco kwamba amemzuia Tanzania kufanya mazoezi. Kumbe sasa sio sheria, hivyo ni vijikanuni tunavyojiwekea sisi wenyewe. Na kanuni ni kitu kanuni ni kitu kidogo sana mbele ya sheria mama, ambayo ukishashindwa kutumia kanuni itumie sheria mama uweze kuweka mambo sawa.
Huo ni utamaduni tuseme.
Kwa hiyo Simba wanatakiwa wajipange, wajue wanakuja kukutana na kitu kizito. Mzize ambaye amekaa mechi 3 mpaka 4 hajafunga, unategemea anakutana nao anawaacha. Na yule golikipa wao yule.
Kamara.
Kwa hiyo mimi nadhani
Kamara kapokea maua leo.
lazima apokee maua kwa sababu si marefa wamemsaidia kufikisha clean sheet 19 kama sikosei.
Ya.
Sababu mechi dhidi ya Pamba alitobolewa, refa akamsaidia. Mechi dhidi ya nani ya mechi dhidi ya nani ya Coastal Union alitobolewa kama chuma tatu, Coastal Union anaenda kutafuta goli la tatu, refa anaua movement.
Anaua movement.
Fountain Gate pale Manyara amepata goli la pili, tunaambiwa Kamara kafanywa faulo. Kwa hiyo wamshukuru, yani Kamara awashukuru marefa kuingilia kati kusaidia Kamara kupata clean sheet 19. Kwa hiyo wamlishe Kamara, wahakikishe anakuja akiwa salama. Wasije wakaanza kulalamika, wakaanza kusema Kamara naye kauza mechi, kawa kama Aishi Manula. Mpaka leo Aishi Manula watu wanakaa benchi, anatafuta pa kuelekea. Kwa hiyo wahakikishe wachezaji wao wako fit muda wote masaa 24, ili tutakapoanza kuwapelekea moto wasianze kutafuta mchawi, wasianze kutafuta mtu aliouza mechi, wasianze kumfukuza Mangungu.
Nani?
Na Mangungu ndo mwenyekiti wao ambaye alihudhuria kwenye nini? Alihudhuria kwenye kikao cha mama.
Kikao cha rais.
Alafu sasa hivi nasikia wanamweka kitimoto. Unaona? Kwa hiyo mimi nadhani wahakikishe Timu yao iko vizuri, na kama hawana wachezaji waje tuwaongezee, kina Denis Nkane wako
Hapo FFG. Miaka 5 tena.
Yaani waje kukodi au
pale.
Yes.
Ya tuwaongezee.
mnawazima bure tu?
Tuwakopeshe.
Tunawaazima ili tuwapelekee moto kihalali.
Tunawazima kwa ajili ya dabi.
Sasa Dailiza,
Tuna Jonas Mkude pale, tuna Denis Nkane, tuna Shua Boy unaona leo amezima dakika 90, tuna wachezaji kibao.
Yani Mkude tu kaingia dakika 80.
Kwa hiyo kama wana upungufu wa wachezaji watuambie tuwasaidie ili tarehe 25 wasije wakawa na vikwazo.
Yaani hata kisingizio.
Hili balaa la Chama hili tunalizungumziaje hili?
Na atawaweka.
Tusikitike kidogo.
Alafu imebaki mechi moja tu.
Tusikitike kidogo wananchi
Chama ni kama natuma
Atawaweka Chama.
kwa Chama.
ujumbe hivi.
Ni mchezaji wao, atawaweka. Ila Chama akiwa Simba hakuwahi kuwafunga Young Africans kwenye mechi za ligi.
Wananchi. Ogopa Chama akiwa anataka mkataba.
Amewahi kuwafunga Young Africans goli moja tu kwenye michuano ya FA. Sasa mimi nakuhakikishia Chama tarehe 25 asipoamka na mafua Chama anawaweka Simba.
Subhanallah. Subhanallah. Subhanallah.
Dailiza.
Ndo nakueleza sasa.
Ogopa.
Chuma ngapi sasa?
Nani? Hata moja, mimi si ndo nimekwambia.
Hata moja tu.
Sisi tunachohitaji ni pointi 3.
Subhanallah.
Akipunguza mdomo, Simba akipunguza mdomo tunaweza tukamhurumia akaondoka na pointi 1.
Pointi moja.
Lakini akiwa na mdomo sana, goli 5 zinaweza zikajirudia.
Na kwenye hizo goli 5 Chama anahusika
Subhanallah.
Chama yumo, yeah.
humo. Bwana, hii ni hatari sana. Ukimya wao hauwapi wake up call yoyote?
Tulishawazoea.
Uoga tu kumkaba Pacome Zouzoua.
Simba tulishamzoea kwa sababu ni timu ambayo ina michongo michongo mingi, wahuni wengi. Kwenye ile timu ina wahuni kibao.
Kama mashangingi.
Kwa hiyo mle mimi nadhani sijui kama kuna anayejielewa kwenye ile timu. Kama kungekuwa na mtu anayejielewa pale, sijui kama wangekuwa na haya madumu.
Timu nzima au wachezaji?
Kuanzia timu mpaka na uongozi, sijui kama kuna.
Hata Mangungu, Dailiza.
Sasa yule si gari lake siku moja limegoma kuwaka pale kwa Mkapa, tukataka tumsaidie. Jamani, mimi nashukuru sana.
Bwana Dailiza, tukushukuru pia.
Shukrani sana.
Tukutakie safari njema.
Shukrani sana.
Inshallah.